Uchirira ndarira nawe,
Talia nawe,
uchitseka ndatseka nawe,
tacheka nawe,
uchirira ndarira nawe,
talia nawe,
uchitseka ndatseka nawe.
tacheka nawe.
Ni mkaaji wa Mikindani Ganaola. Nilisafiri 2014 kuelekea Saudi Arabia kwa kazi ya house girl. Nilienda nikafanya, lakini changamoto zangu katika nyumba ilikuwa ni mambo na madamu alikuwa haniamini. Kila saa yafikiria na bwanake. Niliendelea kuvumilia mpaka miaka 2 nikakimbia kwa sababu alikuwa hataki kuniregesha kwetu, nikakimbilia polisi. Nilipofika polisi nikaketi hapo wiki 2, ndo akaamua kunisafirisha kurudi nyumbani. Mbali na hivyo pia nilipata kuna mama hapo na ni mwendawazimu. Nikaamua kuja naye mpaka nyumbani kwetu Mikindani, nikampeleka stage ya kwao, alikuwa anaelekea Lamu. Hayo ndo masaibu niliyopata huko. Na changamoto zingine kama saa zingine mnapata chakula cha jana, huli chakula freshi. Ndio hivyo, hayo masaibu makubwa ndo nilipitia huko. Hayo ndo mambo nilipitia, kusema kweli ukweli wa Mungu.
Ulienda kwa njia sawa ama ulitumia njia ya mkato ama vipi?
Kwa kweli mimi sikuelewa njia yangu nilienda nao, kwa sababu kuna wale waliokuachwa kwa ofisi, mimi sikuachwa kwa ofisi. Nilipelekwa tu kwa nyumba na pale pale tulikuwa tunachukuliwa moja moja. Sasa sikuelewa ni haki ile ama si njia ya haki, sikuelewa ya. Sema tu kweli hapo sikupata yani ule ukweli. Sikupata ule ukweli kwa ni hapa ni haki ama si haki. Kwa sababu passport sikujishughulikia mwenyewe, nilifanya kushughulikia mambo na passport. Kaletwa passport yangu. Ndio hivyo. Hata visa yenyewe sikuiona, nilikuwa kusikia tu. Visa yako imekuja na ndio hivyo.
Ulilipa pesa ngapi?
Kutafuta hizo vitu sikulipa, lakini huko nilikuwa nalipwa 24,000 ambapo ni 1,000.
Huko ulipata?
Pesa yangu nilipata yote, nashukuru.
Unawashauri vipi wale wasichana ambao pia wanapanga kwenda huko wafanye nini?
Hao wasichana ambao wanapanga kwenda huko, mimi nawashauri watafute njia sawa kwanza. Alafu kuna mtu wamemtegemea katika mambo kama hayo, si waende waanze kuteseka, kwa sababu kuna wengi sana wamekwama huko kwa sababu kuna mateso. Na pia kuna wengine nao wakienda huko hawafanyi kazi, wanadanganyana, wanaenda kufanya malaya huko, ambapo hiyo ni hatari.
Noise upon the beat.